What's poppin? Karibu katika Pop Kubwa, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world.
Kesi ya kuua bila kukusudia inayomkabili mwigizaji wa filamu Tanzania Elizabeth Michael Lulu iliendelea jana, ambako upande wa mshtakiwa umeanza kutoa utetezi wake. Akisimulia jinsi ilivyokuwa siku ya tukio, Lulu amesema marehemu alikuwa akimpiga na panga baada ya kutokea ugomvi uliotokana na wivu wa mapenzi alipomuona akiongea na simu. Lulu aliendelea kusema kwamba marehemu alianguka mwenyewe na kujigonga kwa nguvu na kuinuka. Sehemu nyingine alikuwa kama anatapatapa. Nilimwambia Seti kuwa Kanumba amedondoka na kujaribu kumwamsha, hakuamka. Akasema anaenda kumuita daktari. Alivyosema anaenda kumuita daktari, na mimi nikaondoka nikiogopa anaweza akaamka akaanza kunipiga. Niliondoka nikawasha gari kuelekea Coco Beach kutuliza akili. Lulu aliendelea kusimulia kwamba alivyofika Coco Beach, message zilianza kusambaa kumuuliza kuwa anasikia Kanumba amefariki. Lulu akampigia Kidume ambaye ni rafiki yake Kanumba na kumuuliza Kanumba yupo hospitali gani aende kumuona. Akaambiwa wewe usije hospitali, niambie uko wapi. Wakakubaliana waonane Bamaga. Walivyokutana Bamaga alikuwa kama anataka kuongea na yeye. Hafla wakaja askari na kumkamata. Pamoja na hayo, mwigizaji huyo amethibitisha mahakamani kuwa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na marehemu Steven Kanumba kwa muda wa miezi 4 kabla ya kukutwa na umauti. Kesi hiyo iliahirishwa mpaka itakaposikilizwa tena baadaye siku ya leo tarehe 24 Oktoba. Mungu alaze mahali pema peponi roho ya marehemu Steven Kanumba. Akizungumza katika hafla ya kutoa vyeti kwa wajumbe wa kamati mbalimbali zilizohusika katika mchakato mzima wa madini siku ya jana, Rais Magufuli alisema, jana nimeona gazeti wameandika asilimia 67 ya Watanzania wanatumia ARVs. Nilipoona nikajua wamekosea, bahati mbaya. Nikaamua kufungua ndani nione kama walirekebisha. Nilipofungua ndani nikakuta kichwa cha habari kile kile. Nikasema ngoja nisome, labda watakuwa wamerekebisha humu ndani, lakini habari ikawa vile vile kwa asilimia 67 ya Watanzania wanatumia dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Rais Magufuli alisema baada ya kusoma hiyo habari alimpigia simu waziri wa afya, jinsia, wazee na watoto Mheshimiwa Ummy Mwalimu ili apate ufafanuzi, na ndipo waziri akasema taarifa hiyo si ya kweli. Habari hiyo iliandikwa na kuchapishwa na gazeti la Tanzania Daima siku ya tarehe 22 Oktoba. Mwana FA aka Binamu amesema kuwa yeye huwa yupo tofauti na marapa wengi wa kibongo. FA ambaye kwa sasa ana hit na ngoma ya Upo Hapo akiwa na Fid Q na AY ameeleza sababu za yeye kuingiza verse ya kwanza kwenye wimbo wa Upo Hapo. FA anasema, mimi kusema ukweli huwa naandika mistari faster kama kukiwa na uhitaji wa kufanya haraka, na ndio sababu ya mimi kuingiza verse ya kwanza. Ilikuwa bado AY na Fid Q bado hawajamaliza kuandika, so mimi niliyemaliza nikaingiza baa zangu. Klabu ya Everton imemfukuza kazi kocha Ronald Koeman baada ya kipigo cha mabao 5-2 siku ya Jumapili dhidi ya Arsenal. Wakiwa kwenye eneo la kushushwa daraja kwenye msimamo wa ligi kuu Uingereza EPL, taarifa ya klabu hiyo imemshukuru Ronald kwa huduma alizotoa kwa klabu hiyo kipindi cha miezi 16 iliyopita. Koeman amekuwa meneja wa tatu wa ligi ya Uingereza kufukuzwa kazi msimu huu baada ya Frank de Boer wa Crystal Palace na Craig Shakespeare wa Leicester City. Mholanzi huyo mwenye umri wa miaka 54 alikuwa amewasaidia Everton kumaliza nafasi ya 7 msimu wake wa kwanza, lakini msimu huu mambo hayakumwendea vizuri licha ya kutumia zaidi ya euro milioni 140 kwenye usajili.
Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Baabkubwa TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BaabKubwa TZ.